Kuanzia kwenye miguu hadi kwenye kichwa, kila mahali ninakaa vidonda. So yule mama alipoona vile sasa, akaona huyu sasa hii itajulikana kwamba yeye ndiye aliyeniletea ule ugonjwa.
Na
Natumai kwamba haja hao walikuwa kwamba wanataka kuona nimekufa na wanizike kisiri. Sehemu ile katika kile kijiji watu walikuwa wamemuogopa sana yule mama. Na wengine walikuwa wanamuita mchawi. Unajua sasa Wakenya wengi ambao hata kama ni mafadha hawana huruma, hawana utu. Wana ule tu Ukenya wa kawaida ambao wako na homes hizi za children's home, lakini wanazitumia kama biashara.
kuna watu
Maana watu wanapoleta misaada pale unakuta kwamba ile misaada haiwafikii watoto.
akaniacha
Niacha hospitalini na hakuruhusiwa irudi tena. Mara nyingine kumpigia yule aliyepokea simu alikuwa mwanaume. Akaniambia boss, wewe si ukufe tu, kufa tu polepole bwana.
nilikuwa
Ninaombea watu tu nikiwa kiwete na Mungu anawaponya. Lakini shida kwamba wanapona na mimi niko kiwete.
yule
Mungu ambaye alinitenganisha na madhabahu ya vifo ndiye anayewatenganisha watu.
kawaje sasa
Kwamba alipopigwa transfer nirudi nikaingia katika mateso.
kwenye wheelchair.
Nimekaa miaka 7 kwenye wheelchair nikiwa kiwete.
Mm.
Kipindi kile ambacho nimekaa kwa nyumba, nimekaa almost siku 7.
Mm.
Sijakula, sijaenda kwa choo, sijafanya nini ambacho nilikuwa najiendea haja mahali
Mm.
Kuna
pale. Wakati ambapo nilifall katika mikono ya mchungaji ambaye alikuwa ni tapeli sana.
wakati
Ambapo umepata kama mshahara yako yote, sijui alikuwa anajuaje mtu amepata mshahara. Anakuja anasema Mungu anasema hivi, mkuje hapa kwenye madhabahu,
Mm. Mm.
na kila mtu ile pesa yote yuko nayo yote wekelea hapa kwenye madhabahu.
Mm. Hello, a very warm welcome to my story edition on Tales by Nelima. My good name is Edith Nelima, and if you are watching us for the first time, kindly consider subscribing. And on our today's edition is a man of God. He is an apostle of Soul Winning Ministries. He was once a street child, and he was attacked by so many things. That's why he was on the street. Today he is here, being an apostle. God revealed so many things to him. He wants to share to us. Welcome as we listen to his story. Karibu, a man of God.
Asante sana.
Mm,
Jina langu naitwa Apostle Israel Yohana. Na mimi ndio mwanzilishi wa makanisa naitwa Soul Winning and Healing Ministry, ambao yako nao ndio tunasambaa katika Afrika na pia katika nchi zingine za nje kidogo ndio tumeanza kusambaa.
mm, mm-hmm, mm,
Lakini nashukuru Mungu kwa wema wake hivi karibuni kwamba tumeanza kanisa katika kijiji kimoja kinaitwa Mukuru kwa Njenga Slums.
mm,
Na unaelewa kwamba kwa slums wachungaji, hata ukisema mnatoka kwa slums, watu wachungaji wengine watakudharau ama wakuchekelea, wasema kwamba wewe umetoka slums. Mtu ambaye ametoka slums ni mtu hana maono.
mm,
Sababu wachungaji wengi wana maono kwamba yeye akishaanza tu huduma hivi anunue gari, akishaanza huduma hivi apanuke mipaka kabisa, ajenge manyumba ya magorofa, aweke nini biashara kubwa kubwa.
mm,
So hiyo ndio injili iko kwa sasa. So wakiona kwamba umepeleka injili kwa slums, wanaona kama umepoteza mwelekeo. So mimi nilisikia sauti Mungu akaniambia nipeleke injili pale kwa slums, mahali ambapo hakuna fungu la kumi, mahali ambapo hakuna sacrifice, mahali penye hakuna sadaka.
mm,
Niende niwe sadaka mahali pale.
mm,
Kwa hivyo napohubiria wale watu, jambo la kwanza naenda na unga, naenda na mchele, naenda na nguo za kuvaa na viatu na nguo za watoto na vitu vingi, hata vitabu za watoto.
mhm,
Kwa sababu mahali pale kwenye slums mtu hata kupata meal moja ya chakula ni shida.
mm, mm,
Walio mahali pale wengine ni widows, wengine ni single mothers, wengine walifukuzwa na wanaume, wengine wanaume wao walikufa.
mm, mm, mm,
So yule mwanaume unakutaka labda ile kibarua atapata siku moja, ataenda avulie mtu nguo apate 100.
mm,
Una katika maisha ya Kenya 100 ni kama shilingi 2. Hata ukipiga budget haitoshi.
mm,
So Mungu akaniambia niende mahali pale wale watu nikuwe msaada kwao, na Mungu afungue macho pia wapate kujua wokovu ni nini.
mm,
So niko mahali pale na nashukuru Mungu kuna watu pia ambao pia wamenishika mkono, ambao wanaweza kunitumia hata bando moja ya unga, ambaye anaweza kunitumia hata gunia ya viatu, ambaye anaweza kunitumia hata gunia ya nini, ameweka nguo ndani.
mm, mm,
Mimi sijalishi ni nguo aina gani, hata kama ni zako umetumia. Kuna watu mahali pale hata kuvaa nguo ni shida, wanatembea na matambara ya nguo.
mm,
Kwa hivyo kama una nguo pia unaweza kunitumia mahali pale Fanya kazi ya Mungu na tushirikiane tufanye hii kazi.
mm, Mm. Mm.
So kwa leo nataka tuongelee kuhusu historia yangu.
Mm.
Mimi historia yangu mwenyewe nimesema kwa sababu sema kuzaliwa kwangu. Kuzaliwa kwangu nilizaliwa mahali kuitwa Mwanza. Mwanza, Tanzania.
Mm.
Na huko Mwanza, Tanzania, vile tu watoto mnapojipata tu katika mikono ya mlezi wako ambaye ni guardian. So unaishi ukijua kwamba huyu ni mzazi, huyu ndiye mama.
Ulikuwa umri upi?
Nafikiria mimi nimejipata tu katika ile nini, nilikuja tu kujitambua wakati nina miaka kama kuanzia miaka 6 7.
Oh, okay.
Nimekuja kujitambua kwamba unakuja kujitambua, unasikia historia watu wanasema huyu anayeishi na yeye si mamako.
Mm. Mm. Mhm.
Huyu ambaye anayekutesa si mamako.
Mm.
So unajitambua unasema oh, kumbe hapa nilipo
Sio kwetu.
sio kwetu.
Mm.
Historia kule nyuma ni ndefu, labda kwa sababu sasa unapojitambua uko katika ule umri na unapata mateso ambayo unayopitia ni mateso magumu sana, katika ile hali labda ya kunyimwa chakula, ile hali ya kulala njaa ukiwa mtoto mdogo, unafanyishwa kazi mpaka usiku, unalala saa 6, unaamka saa 11, wewe ndio unaenda kukamua ng'ombe mahali pale, wewe ndio unaenda kuchotea wale ng'ombe maji huko, na sehemu ya kuendea maji ni sehemu ya mbali.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo inabidi kwamba sasa uwe uendee ujaze zile drum maji. Kwa umri wa miaka 6 7 pale.
Mm.
Ni umri mdogo sana. So na ikawa kwamba mnajua mambo ya tabia ya watoto tu kidogo kidogo pale. Mimi nikawa tu mtoto wa kawaida.
Mm.
Na kawaida mimi najua nilikuwa mpole, sikuwa mtu kisirani, nilikuwa mpole. Hata ningeambiwa kitu ningekuwa sirudishi.
Mhm.
So siku moja ilitokea kwamba yule mchungaji ambaye anachunga ng'ombe akaondoka, na ni kama walikosana.
Mm.
Na mimi nikaambiwa tu wale ng'ombe walikuwa zaidi ya ng'ombe 50.
Mm.
Mimi ni mtoto wa miaka 7.
Mm. Mm.
Imagine wewe mtoto wa miaka 7 unapatiwa ng'ombe 50 uende ukawachunge, ukawalishe na ukawarejeshe.
Mm.
So ilikuwa mara yangu ya kwanza na nikaondoka na wale ng'ombe. Kwa ng'ombe wakubwa sana, hata mimi nilikuwa ndani inaonekana kama tu nika nini tu ni kama cartoon kwa ndani ya ng'ombe.
Mm.
So nilipokuwa katika hali ya kwenda, tumeenda tumefika almost hata haikuwa kilomita, some meters kama tu mita 200.
Mm.
Kulikuwa na shamba pande hii na shamba pande hii. So mimi sasa ni kuhakikisha kwamba hao ng'ombe wajaingia wapi?
Mm.
Shambani.
Mm.
Kuna wale ambao watafuata barabara, lakini kuna wale ambao wataingia huku, wengine wataingia huku.
Mm.
Sasa wakati tunapokimbilia hawa wa huku, nao wengine wanaingia wapi?
Mm.
Huku wengine.
Mm.
So nikawa overwhelmed na wakaingia kwenye shamba la mtu na wakakula mahindi mengi sana, karibu eka moja.
Mm. Mm. Mm.
Walionisaidia ni wale wapita njia, sasa ndio walikuja sasa kupiga wale ng'ombe na ukaweza kuelekeza sasa kwenye sehemu ya nini ya malisho kule porini.
Mm.
So kwenda kule, basi mimi najua tu sasa kule nitakaporudi kuna shida.
Mm. Mhm.
Maana tayari sasa nimelisha ng'ombe wao wenyewe. Na ripoti tayari ilikuwa imefika huko kwamba mtoto wako amefanya nini? Amelisha ng'ombe nini shamba letu ng'ombe.
Mm. Mm.
So mimi nilipotoka huko nikatafuta watu wa kunisaidia pia kurejesha wale ng'ombe.
Mm.
Walipofika kwenye boma hivi, basi mimi nikajua hapa nikiingia kwenye boma nitauawa.
Mm.
Nikajificha kwa nyumba ya jirani siku moja, ya pili, ya tatu. Na nikasema sasa nyumbani tu ni nyumbani. Labda huyo mama anaweza kuwa labda ameshikwa na utu na anisamehe kwa lile kosa.
Mm. Mm.
Nilipoingia tu kwenye boma hivi, nafikiri wale watoto wa ule mama walinikimbilia tu kwa gate.
Mm.
Ndio huyu tumempata, ndio huyu tumempata.
Mm.
Kile kichapo nilichapwa mahali pale, hata sijui ni kichapo cha nini, si kiko hata kichapo cha mbwa.
Mm.
Maana nilipigwa, nikapigwa na miti, fimbo zikakatika, nikachapwa mpia na waya hii seng'enge, mpaka vyuma, kila kitu.
Mm.
Katika ile hali ya kuendelea kunichapa, aliokota wembe chini, wembe ambao umeoza, akanikata kuanzia kule, akanikata, akanikata, akanikata mwili mzima.
Mm. Mm. Mtu ambaye unaita mama. Kwa hivyo wale watoto walikuwa wanajua kwamba wewe sio ndugu yao wa damu.
Walikuwa najua.
Mhm.
Nikakatwa mwili moja mzima, mwili mzima, watoto wakitazama hivi nikikatwa, hakuna kuniulizia.
Mm.
So baada ya hapo sasa singeweza kulala kwa sababu mwili unauma mwili wote.
Mm.
Na unajua kwamba sasa ni wembe umeoza tetanus. Mwili wangu sasa ukaanza kuwa na boils. Mwili wangu wote ukawa sasa na uvimbe. Ule uvimbe unapovimba unapasuka, kisha kinabaki kidonda.
Kwa hivyo nikawa na vidonda mwili wangu wote, kuanzia kwenye miguu hadi kwenye kichwa, kila mahali ninakaa vidonda. So yule mama alipoona vile sasa, akaona huyu sasa hii itajulikana kwamba yeye ndiye aliyeniletea ule ugonjwa. So akanificha kwenye chumba chake kwenye mlango wa nyuma. Mlango wa nyuma kulikuwa na kitu kama corridor mahali pale. So nikaingia nikafichwa kwenye corridor hapo na nikawekewa malazi mahali pale, na hakuna yeyote aliyedhubutu kusema niko mahali pale. Natumai kwamba haja hao walikuwa kwamba wanataka kuona nimekufa na wanizike kisiri. Lakini nashukuru Mungu kwamba katika ile hali Mungu alinipigania, na siku moja wameondoka wameniacha mahali pale. Maana tunakumbuka hata kile ile nilikuwa nalalia, sikuwa nalalia mattress. Maana mattress nilipokuwa nalalia nyama inabaki mahali pale, nikanyang'anywa mattress, nikaletewa gunia. Nikawa nalala kwenye hiyo gunia, hata blanketi ambayo nalalia kwamba ni kama kichungi, niko ndani lakini naona nje. So mateso yakaendelea, na ikawa siku moja kuna mama ambaye alikuwa ananipenda sana, na akawa anaulizia huyu mtoto alienda wapi. Siku moja natumai kwamba aliambiwa kwamba yule mtoto ni mgonjwa na amefichwa kule ndani. So yule mama akawa anafanya tu uchunguzi siku moja kwamba yule mama niliyekuwa naita shangazi ameondoka, kwa sababu nafikiri katika sehemu ile, katika kile kijiji watu walikuwa wamemuogopa sana yule mama, na wengine walikuwa wanamuita mchawi. So siku moja tu akawa ameondoka, na yule mama akaja polepole kama ananyemelea, kisha akaniita, na aliponiita nikaitika. Akaniambia uko wapi? Nikasema niko hapa ndani, mimi niko hapa lakini nilikufa na kufa. Yule mama akatafuta wamama wengine na watu wenye kijiji, na wakaja wakavunja mlango ule wa nyuma, na waliponitazama kila mama alilia machozi. Walipotazama mwili wangu kila mmoja alilia machozi. Walinibeba mbio mbio na wakanikimbiza hospitalini. Na nilipoenda hospitali ya Mwanza nilikaa kule almost mwaka mzima. Na baada ya kukaa hospitalini karibu mwaka mzima, nilipotoka kule nafikiria waliniuliza ungetaka sasa tukupeleke wapi, kwa sababu hawangeweza kunirejesha mahali pale, na sikutaka kujua nini kimetendeka kwa yule mama. So niweza kutolewa pale nikapelekwa Children's Home moja katika sehemu inaitwa Dodoma. Nikakaa Dodoma, na baada ya kaa pale Dodoma kwenye Children's Home nikapatana na father moja alikuwa mzuri sana. Yule father akanichukua kama mtoto wake, nikawa tunalala katika chumba chake. Na katika lile kanisa likuwepo pale la Katoliki, akanifanya kuwa altar boy. Na mimi nikawa naishi mahali pale kwenye kanisa lile Katoliki. Yule father alipopewa transfer kuja Kenya, sehemu ambayo inaitwa kule katika kule mpakani, sehemu inaitwa Migori. So tukatoka Tanzania na yule father tukaja hadi Migori. Kuja hadi Migori, nafikiri wakati huo nilikuwa katika darasa la 7 kule Tanzania. Nilipokuja Migori, ilibidi sasa nitoke darasa la 7 na nirudi mpaka darasa la 3. Kwa sababu mimi nilikuwa naelewa Kiswahili peke yake, sikuwa naelewa Kizungu. Na watoto wa standard 7 wote wanaongea Kiingereza na mimi mwenyewe sitambui Kiingereza. So ikawa nikarudi kwanza standard 3 na nikaanzia pale masomo yangu katika nchi ya Kenya, na nikasoma mpaka wakati ambapo nilifika kidato cha 3, form 3. Hapo ndipo father aliweza kupata nini retirement yake na akarudi Rome. Aliporudi Rome sasa mimi nikabaki katika mikono ya Wakenya. Unajua sasa Wakenya wengi ambao hata kama ni mafadha hawana huruma, hawana utu, wana ule tu Ukenya wa kawaida. So nilipobaki katika yule father alikuwa mahali pale, alikuwa Mjaluo. Na nakumbuka kabisa alikuwa Mjaluo, alikuwa anaitwa Lucas, Father Lucas. So Father Lucas akaniambia, wewe baba yako nimeenda. Wewe baba yako nimeenda, wewe lazima utoke hapa urudi kule kwa watoto wengine. So nikarudi pale kwa watoto wengine, mateso yakaanzia hapo. Mtu niliyekuwa nimezoea meal 3 ama 4 kwa siku, nikaanza kupewa meal moja ya chakula. Kuna watu ambao wako na homes hizi za children's home, lakini wanazitumia kama biashara. Maana watu wanapoleta misaada pale, unakuta kwamba ile misaada haiwafikii watoto. Wanauza na wanafanya biashara nayo, wale watoto wanaishi maisha ambaye si maisha ya kupendeza, maisha ya kuhuzunika, ya kuhuzunisha sana. So nilikaa mahali pale sorry, samahani, mateso yakawa mengi, chakula ikawa shida kula. Sasa hapo ndipo nilipotoroka mahali pale na nikajipata kwenye streets. So nimekaa kwenye streets sana, miaka mingi kwenye streets. Nikatoka, nilianzia kwenye streets ya Migori, nikatoka mahali pale, nikaenda Kisumu, nikatoka Kisumu, nimeenda Eldoret, mpaka dakika ya mwisho nilimalizia Nairobi, mahali kunaitwa Mutindwa. Unajua, jambo la kwanza, ukiwa mtoto, ukiwa street boy, hakuna mahali ambapo huwezi ishi, unaweza ishi mahali popote. Maana sasa kila mahali unapoenda sasa unatafuta marafiki wapya na wanakupa akili, wanakuambia ukitaka kufika Kisumu, ngoja gari la makaa, panda huko juu utafika. Ngoja lori ambalo linasafirisha vitu kutoka hadi Kisumu, panda huko juu utafika. Ama kama ni basi, tulikuwa tunaingia huko chini ya boot ya mizigo, tunangoja tu wakati ama mizigo inawekwa wekwa ndani hivi, wakati nani anazubaa conductor, na wewe unaingia huko ndani. So penye unakuta tu linafika na mifuko ile nini ile mizigo imepungua kidogo, unachomokea hapo, hutaki kujua ni wapi. So hivyo hivyo ndio nilipata katika miji ya hapa town ya nini ya Kenya, na nikajipata Nairobi. Na nilipokuja Nairobi sasa, mimi nimeishi kwenye streets, na maisha streets si rahisi. Maisha streets ni magumu sana. Na maana nakumbuka mara yangu ya kwanza kuingia kwenye streets, nilikuja na nikanyang'anywa nguo zangu zote, nikapatiwa matambara. So unakuta kwamba nilikuwa nalala kwenye petrol station ni kwa sababu ya usalama wangu. Mpaka wakati sasa nilikuja nikazoea kuwa street boy, tunakula chochote ambacho kiko mahali pale, tunafanya tabia zote ambazo zinapatikana mahali pale, na maisha yangu hayakuwa rahisi. Yalikuwa rahisi. Nimepitia mambo mengi sana kwenye street. Nimepitia mambo mengi mengi sana kwenye street. Kule kwenye street kuna watu wale wanaume ambao wanakuforce kukusodomize kwenye street. So nilipita mambo mengi sana katika streets, lakini nashukuru Mungu kwamba Mungu katika yote Mungu alinipigania, na kwenye street nilikaa huko mpaka nikaoa kwenye streets. Nikaoa mke kwenye streets. Una imagine kwamba umekaa kwenye street mpaka umekuwa mwenyeji na umeoa mke kwenye streets. Huko kwenye streets kuna watoto wa watu tu ambao ni wa kike, wako kwenye streets.
Mm.
Watoto wa watu tu wako tu mahali pale. Sasa unapofika mahali unapokuwa mwenyeji basi, na mimi nami pia nikawa na territory yangu ambayo mimi nilikuwa natawala. Kwa hivyo katika hiyo territory mimi ndio nilikuwa sasa nachagua wale watu nitakaa na hao. Kama ni hao watoto wa kike wanapokuja wanakuwa chini yangu. So mimi ningeweza kusema hawa ni wangu wote na hakuna mtu atakayeguza. Na kwa sababu mimi ndio nasaidia wale wadogo wadogo wanaokuja mahali pale wanapodhulumiwa, mimi nawakatazia. Basi so katika hiyo hali tu basi nikajipata mimi na mke na watoto wawili kwenye streets. Na nikakaa kule kwa streets na nikazoea maisha ya streets mpaka wakati ilipofikia kwamba sasa nikakubali kumpokea Yesu yuko kwenye streets. Na nakumbuka mara ya kwanza kumpokea Yesu Kristo, kulikuwa na crusade ilikuwa imeandaliwa mahali na ilikuwa imeandaliwa na pastor ambaye alikuwa ameleta wazungu, na tukaenda mahali pale. Sasa nia yetu haikuwa ni kuokoka, nia yetu ilikuwa ni kwenda kupewa chakula. Na kwenye hiyo street nini, katika ile crusade wakauliza watu wangapi wanataka kuokoka. Mimi na kikundi changu cha watu kadha kama watoto watano sita, tukakubali, tukasema tunataka tumekubali kuokoka. So nia yetu ilikuwa bado ni watutoe mahali pale, watupeleke mahali pazuri na watusaidie, watupe chakula. So lakini tulipotoka pale naye pastor yule wa crusade akatuambia nendeni, tutaonana siku ya kesho. Nikamwambia sasa tunaenda wapi? Hatuna kitu cha kukula, hatuna kakitu boss. So kwa sababu tulitarajia kwamba tupewe kakitu. Na sasa kwa sababu hakutupatia chochote, tukamwambia basi wewe kaa na wokovu yako. Sisi wacha turudi maisha yetu ya kawaida. Na tukarudi kule kwenye street tena.
Mm.
Tukangoja crusade nyingine hivyo hivyo mpaka ambayo crusade ambayo tulipata ambayo yule pastor alitushika mkono. Kaamua kuokoka. Sasa hapo hivyo sasa unajua jambo la kwanza unapookoka wewe umeokoka, si wewe, si mke wako ameokoka, wewe umeokoka.
Mm.
Na kuna wale ambao unaweza jaribu kuwatoa kule kwa streets wakose kutoka mahali pale.
Mhm.
So unapookoka sasa unakuta kwamba jambo la kwanza utajaribu hata kutoa mke wako, lakini mwenyewe anaona maisha ni yale yale ya kule. So ikawa sasa ni kama sasa kumtoa by force. Na nikaja sasa na nikawa mtu ambaye ameshika wokovu, nikawa mtu ambaye anapenda mafunzo, Nikawa mtu ambaye anapenda, unajua nikiwa kwenye kwanza nilikuwa nimejifunza funza mambo ya kucheza muziki na keyboard na nini na nini. Sasa nilipokuwa kwenye kanisa la nini, nikajipata pia ninacheza muziki pale na nikapendwa na yule pastor aliyekuwa mahali pale. So jambo ambalo la kushangaza sana ni ya kwamba sasa nikiwa pale kanisani nianza kufanya kazi yangu ya kawaida. Siku moja nikatoka nikielekea kibarua, na hapo ndipo nilikutana na ajali mbaya sana ambayo ilinivunja miguu yangu na ikanivunja spinal cord yangu na nikawa kiwete totally. Nilikaa hospitalini mwaka mzima. Nilikaa hospitalini Kenyatta mwaka mzima. Katika ule mwaka mzima unaelewa kwamba ule mke ni ambaye ulioa ni yule ambaye ulitoa kwenye streets. Mwanamke ambaye umeoa umetoka kwenye streets ndiye sasa ati uko naye pale aja kuona hospitalini. So alikuja mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, akasema mazee, wewe bado hujadedi. Mazee bado hujadedi wewe, si udedi tu bana. So alipotoka mahali pale basi akaniacha hospitalini na hakuruwa irudi tena. Mara nyingine kumpigia yule aliyepokea simu alikuwa mwanaume. Akaniambia boss, wewe si ukufe tu, kufa tu polepole bwana. Kufa polepole bwana, sasa mimi nimejishindia. Nimejishindia mke hapa, wewe na usitusumbue tena. So
Alikuwa chokora mwenza ama alikuwa nani?
sasa unajua jambo la kwanza, mke anapotoka kwenye mtu anapotoka kwenye street na anakuja kwamba na umemng'arisha kidogo, obvious tu ataona wanaume wengine kule nje, kuna wale wanaume watamuona na wataona kwamba amefaa. So aliyemchukua yeye I think alikuwa driver. Alikuwa driver wao, madriver tu barabarani. Na alipomuona na akamchukua na hakumwambia kwamba ameacha mume wake akiwa hospitalini. So maisha yakawa namna hiyo. Mimi nilikaa hospitalini mwaka mzima. Mwaka mzima, na unaelewa kwamba hata kama nimekuja kanisani, wale ambao nimepata kanisani au si ndugu zangu, au si wazazi wangu, au si wajomba wangu. So ni watu ambao tumepata hivi. Kwa hivyo walikuja kuniona tu mwezi wa kwanza na wakafika mahali wakachoka. So mimi nikakaa mwaka mzima hospitalini, bill ndio hiyo imesonga, hakuna wa kunilipia bill. Na nilipotoka hospitalini, nilipotoka hata kama vidonda zenyewe hazijapona. Nikatoka kama nimefungwa plaster miguu yangu yote, na nikawa ni hata mgongo mwenyewe uko na majeraha na bado umefungwa, na nikatoka kwenye wheelchair. Lakini nashukuru Mungu, katika hiyo hali yote nikiwa hospitalini, Mungu alinipigania tu na nikatoka kwenye wheelchair, nikatoka hospitalini nikiwa kwenye wheelchair. So nilipotoka hospitalini nikiwa kwenye wheelchair, nilipelekwa katika chumba ambacho nilikuwa nimekodi. Na unaelewa kwamba nimekaa mwaka mmoja tangu nitoke kwenye ile chumba, lakini narejeshwa nikiwa kwenye wheelchair. So hakuna wale ambao walikuwa kwenye wamebaki kwenye plot, walikuwa watu wachache, kwa sababu wengine walikuwa wameshahama tayari. Mwenye ploti ndiye aliyeitwa na akaambiwa sasa kuna yuyu fulani alikuwa anakaa kwenye nyumba fulani na amekuja amekuwa kwenye wheelchair. Mwenye ploti alipokuja kunitazama alichukua tu handkerchief na akapanguza machozi yake. Na alipopanguza machozi yake aliniambia pole pole pole, sikujua nini kenye kimetendeka. Na nikamueleza story ya kwangu kwamba mimi sina mtu naita baba, sina mtu nayeita ndugu, sina mtu nayeita mama. Sasa sijui pa kwenda ni wapi. Yule mzee hakika, kwa sababu alikuwa na utu, na hata saa hizi nasema mahali alipo Mungu azidi kumkumbuka, Mungu azidi kumbariki. Yule mzee alipeana nyumba yake, na ile nyumba nilikaa ndani almost mwaka mzima na kitu, almost miaka, hata si mwaka moja, almost miaka karibu miaka 7 ndani, nikiwa ndani kwa hiyo nyumba bila malipo yoyote, na niko katika nyumba ya mtu ambaye si ndugu yangu, ambaye si mjomba yangu. Niko katika kile chumba nimekaa zaidi ya miaka 6 na silipi rent katika kile chumba. Lakini tatizo kubwa ni ya kwamba sasa mimi nikiwa pale kwenye kile chumba nilikaa mwaka mzima na plasta kwenye miguu. Unaelewa kwamba plasta hiyo inahitaji kwamba uende ufanyiwe check up, uende ufanyiwe hiyo inaitwa dressing. Sikupata mtu wa kunisaidia kwenda kufanya dressing, so ikawa tu ni mimi tu pale na Mungu kunisaidia mimi mahali pale.
Nakumbuka hata siku moja nimekaa katika kile chumba, nimekaa almost karibu wiki mzima, hakuna mtu anakuja kuniangalia kwenye chumba kile. Kwa sasa nilitegemea majirani sasa wanipatie chakula, nitegemea majirani kwamba wao ndio msaada wangu, hata ukitaka kwenda kuchooni hao ndio wananiinua wananipeleka chooni. Lakini walifika mahali kama wanadamu basi wakachoka. Na nakumbuka hata kuna wakati nimekaa katika chumba kile wiki mzima, hakuna mtu akuja kunitazama, hakuna mtu kunipeleka chooni. Na unajua kwamba wewe ni mwanadamu kwamba kama hakuna mtu akupeleka chooni na huna uwezo wa kwenda, utajinyea tu hapo kwenye kitanda chako, haja kubwa haja ndogo ni hapo. So ikafika mahali hata kile chumba tu mtu akifungua tu hivi asikie harufu peke yake, hangeweza kuingia kwenye kile chumba. Mateso yaliendelea kuwa mengi na mengi na mengi sana, mpaka nakumbuka kuna dada mmoja tu aliyekuwa anafanya kazi ya nyumba mahali pale, ndiye aliyekuja na aliponitazama akatoa machozi na akalia sana. Na alipolia yeye mwenyewe aliamua kwenda kuniosha, aliamua kuniosha mwili ule ulikuwa umejaa kinyesi, mwili ambao ulikuwa unakaa umeozaoza, aliamua kuniosha mimi. Na aliponiosha hata zile shiti ambazo nalalia zimekaa kinyesi, akaamua kuziosha, na si dada yangu, na akavumilia. Na yule dada alikuwa kama sasa mwokozi kwangu, maana kile kipindi alinisaidia sana, akanisaidia. Na nakumbuka kwamba bado ningali na plasta kwenye miguu yangu kutoka pale mpaka hapa. Na plasta unapokaa nazo sana, miguu huwa inaoza. Miguu ile ikaanza kutoa vidudu ndani. Vidudu vinatoka kwenye miguu yangu. Mimi niko hai sijakufa, lakini vidudu vinatoka kwenye miguu yangu. So ilifikia mahali nikaambia watoto nitafutieni hakso. Na wakanitafutia.
Watoto wa gani sasa?
Watoto tu ambao wanaocheza cheza pale nje, nikatumana, nikaambia nende mtafutie hakso, na watoto kwamba ni watoto wanasema kwamba ufalme ni wa watoto wadogo.
Oh. Mm.
Wanitafutia hakso wakaniletea. Mimi nikakatakata zile plasta zote kwenye miguu yangu, nilikatakata mimi mwenyewe bila mtu kutolewa na mtu.
Mm.
Nikakata zile plasta na zikatoka. Nilipokata kata zile plasta, unaelewa kwamba mguu ambao umekaa na plasta muda mrefu, ule mguu huo unakonda, unakaa kama pipe ya maji.
Mm.
Kutoa zile plasta ndani, miguu imeoza oza kabisa ndani na inaregea hivi, zote zinaregea kama kamba. Ikabidi sasa mimi niwaambie wanitafutie miti, kila mtu anitafutie miti hizi vijiti mbili mbili, zenye unafunga jinsi unaona mbuzi amefungwa wakati amevunjika mguu.
Mm.
So nikaweka moja hapa, nyingine hapa, hivi hivi, na nikafunga kwenye miguu yangu. Sasa tatizo ilikuwa ni kwamba ni kulala usingizi, singepata usingizi. Utapataje usingizi na miguu ile unapolala unalalia miti? Unasikia kabisa umelalia miti, siko comfortable. Niliteseka na ikawa dakika ya mwisho nikasema kwamba nikamsema aidhuru, wacha nitoe hii miti, miguu ikae vile itakavyokaa. So ile miguu ilijikunja na ikapona kama imejikunja. So nikaamua nikasema sasa mimi nitaishi kuwa kiwete miaka yangu yote. Na ikawa sasa mimi ni mtu wa kutumia wheelchair. Na nikaamua nikakubali maisha hiyo ya uwete katika miaka yangu yote. So nashukuru Mungu kwamba Mungu huwa anampatia mtu second chance pia ya kuishi. Katika ule uwete tu Mungu aliniita mimi nikiwa kiwete.
Mm.
Nikaanza kuhubiri nikiwa kiwete. Na so kanisa ambalo nilianza la kwanza lilikuwa kanisa ambalo mimi mwenyewe nilikuwa kiwete. Pastor mchungaji ambaye ni kiwete. Wachungaji wanakuja kwa washirika wangu wananikujia kwa nyumba nikiwa kiwete. Wananipeleka kanisani, baada ya ibada wanarudisha tena kwa nyumba nikiwa kiwete. Na hapo nakumbuka kwamba nilikuwa ninaombea watu tu nikiwa kiwete na Mungu anawaponya. Lakini shida kwamba wanapona na mimi niko kiwete. So shida ya kuwa watu wengi ambao wanapona kule wanaenda sasa, wanaenda wanaambiwa na watu, huyo mchungaji wenu kama anaombea mupone, mbona hajiombei apone? Ajiombee kwanza apone. Nyinyi mnadanganywa. So nikawa na uchungu wa kumulilia Mungu sana. Na nashukuru Mungu kwa siku moja tu nikiwa naabudu, Mungu alitenda muujiza. Na kabla ule muujiza utendeke, kuna kitu fulani ambao Mungu aliniamuru niende nifanye. Mungu aliniamuru nikiwa kwa wheelchair, akaniambia kwenda kwa kanisa fulani. Lile kanisa nimekutuma, utakapofika ndani utajua la kufanya ni nini. Nilikuwa tu kwenye wheelchair. Na mimi nakumbuka hata nikiwa kwenye wheelchair bado nilikuwa naandamwa na haya madhabahu ya kifo, haya madhabahu ya ajali. Juu niko kwenye wheelchair na bado gari inaweza wacha barabara kuje ikuje nigonge nikiwa kwenye wheelchair.
Mm.
So niliandamwa sana na roho ya kifo katika maisha yangu.
So ndio siku moja Mungu akaniambia, nao toka hapo uwe kwenye wheelchair nenda kwenye kanisa fulani, na utapata ndani pastor mchungaji ambaye ni mzee, ako na nywele na mvi, na utakapofika hapo utajua la kufanya. Na nilipofika mahali pale kweli nilienda nikapata yule mchungaji mahali pale. Na nilipofika kanisa nikaona kanisa lote limechimbiliwa miti chini na limepigiliwa mbao juu. So na jambo la kwamba Mungu aliniambia nitajua la kufanya, nikajua Mungu sasa anatoka nitoe hizi mbao hapa.
Mm.
Nitoe hizi mbao hapa hivi, niweke viti hapa. Na zaidi ya kuweka viti za plastiki, nikapiga weka plaster kwa ile. Na niko kwenye wheelchair.
Mm.
Hadi yule mchungaji akalia machozi, atasema itakuwaje mtu kiwete anakuja kunijengea kanisa, mtu kiwete anakuja kuninunulia viti kwenye kanisa. Na akaniombea akalia, akasema Mungu akutane na hitaji la moyo wako. Na nikatoka pale nikasikia nikiwa na amani. Jumapili ile ilifuatia tu nikiwa kanisani ndio nisikia sauti inaniambia mateso yako yamefika mwisho. Na nikasikia sauti inaniambia simama, simama. So nikashindwa nasimama namna gani? Na mimi siwezi kusimama. Nikasikia sauti nyingine inaniambia simama. Nilipojaribu kusimama hivi na kunyosha miguu yangu, miguu yangu ilinyoka na nikasimama na nikaanza kutembea. Kuanzia hapo ndio jina langu sasa lianza kujulikana. Yule mchungaji aliyekuwa kiwete. Yule mchungaji aliyekuwa kiwete amepona. Yule mchungaji, hivyo ndio ushuhuda wangu ulianza kuenea dunia mzima. Yule mchungaji aliyekuwa kiwete, yule mchungaji aliyekuwa kiwete. So niseme kwamba jinsi nilivyo sasa sivyo nilivyokuwa mpe kitambo. Mimi nilikuwa mchungaji ambaye ni kiwete, niliitwa nikiwa kiwete. Lakini nashukuru Mungu kwamba yule Mungu aliyeniponya nikiwa kwenye wheelchair ndiye anayeponya watu sasa. Yule Mungu aliyenipigania ndiye anapigania watu mpaka sasa. Yule Mungu ambaye alinitenganisha na madhabahu ya vifo ndiye anayewatenganisha watu sasa. Nimekutana na watu wengi wakinipigia simu wakiwa manchi tofauti tofauti, wakiwa Marekani, wakiwa sehemu za Canada, wakiwa France na sehemu nyingi. Mambo ambayo wanayopitia ni mambo magumu. Na nashukuru Mungu kwamba tumeomba na hao na Mungu amewatendea. Tumeomba na hao na kuna wengine Mungu amewafungulia milango. Kuna wengine ambao tumeomba katika maombi tu Mungu akaweza kuwatenganisha na madhabahu ya kwao. Kuna watu tumeomba na hao, hata wengine walikuwa kwenye wheelchair Mungu akawaponya. Kuna watu tumeomba na hao, hata wengine wakiwa wenda wazimu, wengine hata wakitandikwa na mapepo na Mungu ametenda. So ninaamini popote unaponisikiliza, unaweza kuwa kuna jambo ambalo unapitia katika maisha yako na umefika mwisho wako. Wacha nikuambie kwamba mimi nilifika mwisho, lakini Mungu alilete mwanzo mpya katika maisha yangu. Unaweza kuwa labda unapitia mambo magumu sana na umefika mwisho wako, lakini wacha nikwambie kwamba huo mwisho ndio mwanzo wako katika jina la Yesu. Mungu aliyenitendea mimi anaweza kutendea wewe. Mungu aliyebadilisha hali yangu anaweza kubadilisha hali yako. Mungu ambaye aliyerejesha furaha anaweza rejesha furaha hata kwako. Mungu aliyeniondolea kilio anaweza kuondolea hata kilio wewe mahali popote ulipo katika jina la Yesu.
Mchungaji, kwa yale ambayo ulipitia, labda nitakuuliza tu maswali machache ili kuweza kusaidia mtazamaji pale nyumbani akaweze kuelewa. Kwanza ulisema ulilelewa Tanzania kwa mikono ya so huyo mama alikuwa amekuadopt.
Ni kama alikuwa ameniadopt, lakini nilikuwa namuita shangazi.
Uh-huh. Mhm. Na labda mliweza kukutana baadaye after umepata wokovu, relationship ikoje sasa hivi?
Sasa mimi jambo la kwanza nilitoka huko nikiwa na umri wa miaka 7.
Mhm.
Na unaelewa Tanzania ni nchi kubwa sana. Tanzania I think niunganishe Kenya zikiwa nchi tatu ndio upate Tanzania moja.
Mhm.
So na yule mama nilimwacha Mwanza, mimi nikaenda sehemu inaitwa Dodoma.
Mm.
Nimekaa Dodoma, nikatoka Dodoma na nikarudi nikaja Kenya sehemu inaitwa Migori, na nikatoka Migori kule nikaenda kwenye street kuwa chokora mpaka wakati ambapo sasa nilikuja nikapata ajali, na nimekaa kipindi hicho chote mpaka wakati ambapo sasa Mungu aliniponya.
Mm. Mm. Mm.
So siwezi nikajua yale yaliyojiri kule nyuma, kama bado yuko hai, kama nini kilitendeka kwake, singeweza kujua, kwa sababu nami mahali ambapo umepata mateso huwezi angalia nyuma.
Mm. Mm.
Maana unaulizaga nikirudi huko najua kwamba bado niko hai, hata nifanye namna gani?
Lakini sasa yuko mzima na pia umeokoka. Biblia inasema kwamba unasamehe 70 mara 70, sivyo?
Yes.
Labda ulisikia kwamba umesamehe na watafute, waambie ukweli, wasifanyie hivyo mtu mwingine.
Ya, sasa nyakati hizo zilikuwa nyakati za Nyerere, na nyakati za Nyerere ni wakati ambapo alikuja akahamisha watu kwenye mashamba akawapeleka kwenye vijiji. Na hata wakati nilikuja kwamba mimi nikaweza kupona, nikawa mtu mzima, nikawa sasa mimi nahudumu, hata ningejaribu kumtrace singeweza kumtrace. Jambo la kwanza, kwa sababu watu walikuwa wanahamishwa kwenye vijiji. Unakuta sasa kama wewe ni Mkikuyu, wana Kikuyu wanatolewa pande kule Nyeri, wanaletwa wanapelekwa Kisumu. Wajaluo wanatolewa Kisumu wanapelekwa upande wa Murang'a. Watu wa Murang'a wanatolewa pale wanapelekwa Mombasa. Hivyo ndio kazi ya Nyerere alikuwa anafanya.
Oh, okay. Oh, okay.
Kwa hivyo singeweza kumtrace, na wala hata saa hizi siwezi nikasema kwamba yuko hai ama alikufa. Lakini kile ninachosema kwamba hata kama amekuwa akinisikiza nikiongea, mimi nilimsamehe. Sijabeba ubaya wowote, nilimsamehe na namuombea mema, kwa sababu mimi Mungu pia alinisamehe dhambi zangu.
Ni kweli.
Yes.
Kuna kitu ambacho umetaja kwamba ulikuja ukapitia kwa mikono ya Wakatoliki, ya mafadha, labda kuna mambo ambayo ulipitia, unaweza saidia tu mtazamaji.
Yes. So mimi nilipopitia kwenye mikono ya Wakatoliki, nashukuru Mungu kwa sababu yule father alinisaidia kwamba sasa nikaweza kutoka Tanzania nikuja Kenya, na alinisaidia kwamba sasa hata mahali nimefika, anasema nilikupitia kwa mikono yake. Alinisaidia sana kuweza kujitambua na kuweza kujielewa. Ingawaje kwamba alipopigwa transfer nilirudi nikaingia katika mateso, lakini wote ambao walihusika katika maisha yangu mimi naombeanga wema. Nasema kupitia kwa mikono yao, Mungu amenifanya vile nilivyo sasa kupitia kwa mikono yao. Maana labda kama singepita kwa mikono yao, labda ningekuwa vinginevyo, labda singekuwa mtumishi wa Mungu, lazima labda tu ningekuwa mahali pengine tofauti tofauti. So kuna watu ambao nitashukuru tu ambao walionisaidia kama kwa lile kanisa la Katoliki la Migori miaka hiyo, mimi nitashukuru Mungu kwa yale ambao walionisaidia katika utoto wangu, na nitasema Mungu aweze kuwabariki. Yes.
Labda kwa nini waliamua kulete Kenya? Kwani walijua kwamba wewe ulikuwa Mkenya ama ilikuwaje?
So mimi nilikuwa naishi na father katika chumba kimoja, na father akawa amenifanya altar boy. Sasa kuna ule upendo tu ambao ni connection Mungu analeta.
Na father alikuwa Mkenya?
No, father alipewa transfer kutoka Tanzania kuja Kenya.
Okay.
Sasa Kenya yeye alikuwa anasimamia homes. Homes hizi sasa alikuwa ni kama missionary, alikuwa anasimamianga makao ya watoto. So akawa transferred kutoka kule kuja Kenya. Na kwa sababu alinipenda sana akanichukua kama mtoto wake. Nashukuru kwamba alipotoka kule sasa hakutaka kuniacha, kwa sababu aliona nikimwacha huyu huenda atateseka na hakuna atakayemuelewa jinsi ninavyomuelewa.
Ataumia.
So alipopigwa transfer nami pia akaweza kutoka kule na mimi kama mtoto wake. Na nikaja tu huku basi ile kazi niliyokuwa nafanya kule nikaja pia kufanya hapa Kenya, ile altar boy. So mpaka ikafikia wakati ambapo alipofika katika uzee wake kabisa, ameenda transfer, sikuwa na lingine. Maana singeweza kumfuata kama. Yes.
Wow. Na pia umesema kwamba ulikaa kwa nyumba. Ulisema ni kipindi cha muda gani?
Kipindi ambacho nimekaa kwa nyumba, kuna kipindi ambacho nao katika kabla sasa niweze kupona, nikaa miaka 7.
Miaka 7.
Miaka 7 kwenye wheelchair.
Wheelchair.
Kwenye wheelchair nimekaa miaka 7 kwenye wheelchair nikiwa kiwete. Nikiwa tu mimi ni kiwete kabisa, na nikawa nimekubali mimi ni kiwete. Na nilikaa kwenye wheelchair miaka 7. So hiyo nilikuwa najua kwamba na nikaamua kwamba mimi ni kiwete. Lakini kabla ya pale kunasema kwamba kuna kile kipindi ambacho sasa kabla sasa nitoe hizi plaster kwa miguu. Kipindi kile ambacho nimekaa kwa nyumba, nimekaa almost siku 7. Sijakula, sijaenda kwa choo, sijafanya nini ambacho nilikuwa najiendea haja mahali pale. Hapo ndio nilifikia mahali nikamwambia Mungu, sasa mimi ikiwezekana tu nichukue mimi niende miguu. Ama niende nikakufe. Na wakati natafuta kifo, kifo kinakuanga mbali. Wakati mimi natafuta kifo, kifo kinakuanga mbali sana.
Maana mimi nilitafuta kifo, nikasema hata ningepata sumu ya kunywa ningekunywa niondokee mateso haya, lakini sikujua labda ni mtihani Mungu alikuwa ananipa katika maisha yangu.
Mm. Mm. Mm.
Na kuna watu ambao pia sasa hizi wanapita katika hali ambao wanafikiria tu wanatamani wafe, lakini nyingi huwa ni mitihani ya maisha.
Mhm.
Na mimi najua kupitia kwa huo mtihani kuna level ambayo Mungu anataka kupeleka.
Mm. Ni kweli.
Yes.
Na umesema ukiwa pale kwenye street ulipata mke, mkaweza kupata watoto.
Yes.
Watoto wako wapi?
Watoto ni watoto wakubwa ambao tayari wamemaliza university. Kuna mmoja amemaliza university juzi na mwingine na kuna mwingine ambaye amemaliza course na wameanza maisha yao.
Mm. Ni wewe unawasomesha? Mm. Mm. Washaolewa?
Hapana, hawajaolewa.
Mm.
Ile ingawaje sasa yule mkubwa yule first born akiwa kwenye university tu walipata uhusiano na mtu kwenye university na akazaa mtoto.
Mm. Mm.
Kwa hivyo hata sasa saa hizi nina mjukuu.
Okay.
Nina mjukuu sasa.
Kwa hivyo uhusiano wako na watoto wako uko sawa?
Uko sawa kabisa, uko sawa.
Mm. Mm.
Hauna shida.
Ina maana kwamba mama alikuja akakutafuta baadaye, baada ya kukuacha akachukua mwanaume mwingine.
So mimi wakati ambapo sasa nilipokuwa hospitali, yeye mama alienda na watoto wawili na akaenda akaolewa.
Mm.
So alipoenda kuolewa, nafikiri alienda akaingia kwa mateso sana.
Mm.
Ile ndoa ilikuwa ndoa ya mateso sana.
Mm.
Na ilipokuwa ndoa ya mateso, nafikiri watoto waliteseka mahali pale. Najua watoto walikuwa wananipenda na wananipenda kama baba yao, na wanajua kama mimi ni baba yao.
Mm.
So wamekaa kaa kwa muda kipindi fulani, nikiwa kwenye chumba, huyu mwingine mkubwa yuko standard 8 na mwingine standard 4. Niko tumekaa tu kwenye chumba, niona ndio hao wamekuja.
Mm.
Nikauliza, mumetoka wapi?
Mm.
Akasema sisi tumekuja kwa baba yetu.
Mm.
Maana tumeteseka sana na tukaona mahali salama ni kwa baba yetu. Na mimi nikawapokea.
Mm.
So nimewalea kama single father, nikawalea kwa muda mpaka nikawasomesha.
Kwa miaka mingapi kama single father?
Miaka mingi, ilikuwa zaidi ya miaka 15.
What?
Yeah.
Ukiwalea tu peke yako
Nikiwalea peke yangu.
na mama yao hakuwa anashughulika kukuja ama?
Sasa tayari mtu ambaye ameolewa, yuko kwenye ndoa nyingine, atakumbuka namna gani?
Mm. Mm.
Angeweza kumbuka.
Mhm.
Yeah.
Kwa hivyo ni wewe umegharamika kwa masomo ya watoto wako.
Hii mimi ndio nimegharamika.
Mm. Ah.
Mpaka wamesoma wamemaliza.
Mm.
Yes.
Wewe ni mwanaume bomba kweli, sio jambo rahisi.
Ni kweli.
Yeah. Na labda ulikuja ukaoa baadaye.
Sasa jambo la kwanza, wakati mke ameolewa na amezaa watoto, kawaida kama mwanaume inakuwa ni ngumu kukaa hivyo, sababu tayari huyo ashaolewa, asha move on.
Mm. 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 Mm.
Hakuna vile ningeweza kukaa tu niamue na mimi sasa niwe Paulo na sina neema hii ya kukaa hivyo.
Mm. Mm.
Ilibidi nitafute mke pia na nikaoa, nikafanya harusi na nikaoa.
Mm. Mm. Wow.
Na ndiyo mke tuko naye saa hizi, tunafanya huduma ya Mungu naye pamoja.
Amen. Amen.
Yes.
Watoto wangapi?
Sasa kutokea na wale watoto wawili na yeye tumezaa naye watoto wawili.
Mm. Mhm.
Sasa niko na wasichana wanne warembo sana kubwa.
Mm. Wow.
Yes.
God is good. Na mchungaji, tunaamini kwamba pale kwa street kuna mambo mengi sana ambayo hutokea. Wengine wanajiingiza kwa madawa ya kulevya, yani vitu mingi sana. Sijui wewe ya kwako ilikuwaje?
Mimi pale kwenye streets, niseme kwamba hata kama niliingia nilikuwa mtoto mzuri, watu huharibika wakati umefika kwenye streets.
Mm.
Maana nilipofika pale, wakati umekunywa ile gamu, kuna ile gamu naekanga tu kwa mapua hapa, unapokunywa sasa unajionanga wewe dunia yote ni yako, unaweza fanya lolote.
Mm. Mm.
Nakumbuka kuna wakati tulikuwa tunaendanga sehemu inaitwa Marigiti.
Mm.
Marigiti kule unaendaga sasa, na mnaenda wewe umeshika miti, ile miti imepigiliwa misumari mbele na huku nyuma kuna mtu ako na gunia.
Mm. Mm.
Kwa hivyo wewe wakati watu wanainama kule kunini waru, wanakuonea waru kwenye gunia, wewe unagonga tu hivi na unapeana huko nyuma.
Mm.
Wakati umegonga tu hivi na hiyo misumari ikitoka huko inatoka na waru karibu 10.
Mm.
Unapeana huko nyuma.
Mm.
Wewe jamaa naye kwa gunia. Napeana huko na wewe unaweka kwa gunia. Sasa hiyo ni sawa, ni chakula yenu cha kuuza, cha kukula. Ama mnauza pia.
Mm. Warumbichi.
Ama mnauza. Sasa huko si unajua tulikuwa tunapikia kwa hizi mikebe za cowboy.
Mm.
Na Kimbo. Nilikuwa napikia sasa kwenye street huko.
Mm. Mm.
Yeah.
Wow.
Na mchungaji, after kutoka kwa street, you are now a man of God. You are an apostle. Najua kuna mambo mengi umekuja kulearn, umekuja kurealize kwa nini watu wengi wako kwa street, kwa nini labda ulikuwa kwa street, labda kuna some altars ambazo zinafuata watu, ama what is the reason behind it, you being a man of God right now?
Sasa sana sana kwenye streets, unapokuta watu wengi kwenye street, watu wengi kinachowaandama ni roho ya rejection. Kwa sababu ile mtu alirejectiwa labda na wazazi, alirejectiwa labda na watu wao, na akajipata kwenye streets. So kuna wale watoto ambao unakutanga hata wazazi wenyewe wanawafukuza kwenye boma. Mzazi anakuambia toka hapa, wewe si mtoto wangu, anakukataa, anasema wewe si mtoto wangu. Na wengine ni watoto wa single mothers ambaye labda alienda akaolewa na huyo mtoto. Alipoolewa huko sana sana kwa sehemu kama kwa Waluya, Waluya wewe wakati mtu anapoolewa na mtoto, yule mwanaume anasemaga rudisha mtoto kwa baba yao. So unakuta sasa huyu baba yao labda hawezi patikana. Na sasa unakuta huyu baba kila wakati anashinda pale akimudhi yake anamwambia wewe si mtoto wangu. Toka enda ukatafute baba yako. So wakati anapotoka kwenda kutafuta baba yake huko, basi anapokosa pa kwenda anaishia wapi?
Kwa street.
Kwenye streets. So wengine wamekuwa rejected. Na kwa sababu ya kuwa rejected, anafika hata mahali mwenyewe anajireject, anaona sasa maisha yake haina maana, anaamua kwenda kwenye streets huko. Unapoingia kwenye streets unapata marafiki wengine ambao ni don't care kama wewe, unaona maisha yako sawa na mnaendelea na maisha huko, lakini sana sana ni roho ya rejection linafanya watoto wanaingia kwenye street kule. Wengine si kupenda kwao hata kidogo. Huyu mtu labda mwingine alikuwa anaishi na shangazi yake. Maisha yamekuwa labda shangazi ni mlevi ama anko ni mlevi, iwe ni kijana ama ni mwanamke, hata kama ni msichana, pale anapoishi na anko, anko anageuka anakuwa mlevi, anko huyu anataka hata kumrefu usiku. Eh? So mtoto anaona hakuna mahali salama, anaamka anaenda, anatoka anaenda kwa streets. Na kule kwa street nilipokuwa huko nikuta kwamba si vijana peke yake, hata wasichana ni wengi sana kwenye street. So unakuta nao vijana hao ndio nakutaka sasa, hao wasichana hao vijana ndio wanatakiwa, wasichana ndio wanatakiwa advantage na wale vijana wako wapi? Kwenye streets. Wanakuwa raped pale, wanazalishwa kule mimba za mapema. So ndio nakumbuka hata mimi nilikuwa kwenye street hapo ndio nilipata mke. Kwa sababu sasa nilikuwa sasa wakati nimekuja nimekuwa sasa pale kwenye street na umekuja sasa wewe umekuwa na sauti. Umekuwa na territory yako huko, wewe ndio kusema. So unachukua unasema sasa kama wale wasichana ambao unaona wanadhulumiwa wote, unawaambia wakuja hapa na hakuna mwenye atawaguza. Sasa unakuwa kama wewe ndio baba yao. Sasa unapokuwa kama baba yao na unageukia tu na unakuwa kama wewe ndio bwana yao. Na unakuita daddy. So na hakuna mtu anaweza kuwaguza. Wanakuwa ni wako wewe wote. So nani yani maisha tu ya street, ukiwa kwa street huwezi kuyaepuka. Unajikuta tu ni hayo.
Labda uliwahi fika wale watu ambao ulikuwa Tanzania wakisema ati huyu si mama yako, labda kuna mmoja aliwahi kuambia kwenyu ni mahali fulani, kwa sababu umesema kuna wale wanaenda kwa street juu ya kudhulumiwa na wazazi, labda yako ulikuja kurealize ilikuwaje?
Sasa mimi baada ya kuwa nateseka sana, nateswa sana, ndiyo mtu mmoja aliniambia, huyu anayekutesa si mama yako. Huyu anayekutesa si mama yako. Mama yako hayupo. Huyu si mama yako. Ndio maana anakudhulumu hivyo. So badala ya kumpenda niliweza kumchukia. Na vile nilizidi kumchukia ndio nilizidi kuwa rejected sana. Nilikuwa rejected mpaka na watoto pale wananidhulumu, hata wananichapa venye wanataka. Ndio sitaki wapi. Ukiambiwa ufanye kazi huwezi fanya, mimi ndio nafanya kazi yote. Mimi ndio nitaosha vyombo, mimi ndio nitafagia nyumba, mimi ndio nitaenda niwachotea hata maji yao ya kuoga mpaka saa 6 ya usiku. So nilikuwa rejected. Na nilipokuwa rejected nami ikafika mahali pia hata mimi mwenyewe nikajireject. So wengi unaopata kwenye streets ni watu ambao wamerejectiwa. So roho ya rejection inawasumbua ama inawatawala.
Kwa hivyo haukuweza kutrace kabisa wazazi wako wanaweza kuwa wapi, unaweza kuwa kabila gani?
Sasa kuna kitu ambao watu huwezi kufanya, kwa sababu jambo la kwanza, wewe umejipata katika umri wa miaka 3 mpaka miaka 6 pale, na unajua kile Na lazima labda ulizaliwa kwenye streets.
Labda ulizaliwa kwa street.
So unajipata mahali pale, Na yule ambao umejipata kwenye mikono yake si mtu ambaye wa kusema kwamba huyu mtu pia ungependa kujua mahali yupo.
Mm.
So unaona sasa kwenda kunini kumtafuta tena inakuwa ni ngumu.
Mm. Mm. Mm.
So mimi nafikiri
Sorry guys, hii area iko na wadudu. They are all over our bodies. Mm. Yeah.
So sasa mimi singeweza kutrace na wala sijui ni wapi na sijui kama wanaweza kuwa wako, lakini ile najua kwamba sasa duniani hii mimi ni mtoto wa Mungu, na yule ambaye ananitazama pale, huyo anaweza kuwa kubali, anaweza kuwa pia sister yangu, anaweza kuwa pia shangazi yangu, anaweza kuwa pia mama yangu, sababu kuna wale ambao pia ambao wamenishika mkono katika sehemu zingine, wanasema kuja kujia nguo za watoto hapa, kujia nguo za watoto wa street kule uwapelekee, kujia nini, kujia mattress uwapelekee.
Mm. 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 Mm.
Sasa hao ndio kama mama zangu, hao ndio kama wazazi wangu sasa.
Mm. Mm. Kwa hivyo ni lugha gani ambayo unajua vizuri?
Sasa mimi hapa Kenya najua kwamba sana sana zile lugha ambazo nazoongea fluent, naweza ongea Kikuyu na naweza yes, naweza ongea Kikuyu na pia naweza ongea Kiluya.
Mm. Na ulijifunzia tu pale kwa street? Mm. Mm.
So kama unatazama kwa wewe, kama ni Mluya nipigie simu tuongee Kiluya. Kama wewe ni Kikuyu nipigie simu tuongee Kikuyu, tutaongea tutaelewana.
Mm. Mm.
Yes.
Na mchungaji, I know kuingia kwa ministry iko pia na changamoto zake. Uliingia kwa ministry ukiwa kiwete on a wheelchair na Mungu akakwambia yote yamekwisha.
Yes.
Maybe what are some of the challenges ambazo umepitia ama umebattle spiritually ili kusaidia mchungaji pale nyumbani?
Jambo la kwanza, ukiwa katika ministry kuna jambo moja ambalo inaitwanga hii roho ya kuvunjwa moyo.
Mm.
Spirit of oppressed, being oppressed. Sasa kuvunjwa moyo. Kuna watu ngaji wanaweza kuja kuangalia hivi wakwambie huduma hii tulianza na tumefanya miaka mingi lakini imetushinda.
Mm.
Wewe hii huduma hii ni ngumu, sioni kama utaweza.
Mm.
So nilivunjwa moyo sana na watu wengi, lakini nikajua kwamba aliyeniita si mwanadamu, ni Mungu, na nikajipa moyo na nikaendelea.
Mm. Mm.
So ningekubali kuvunjwa, kuvunjika moyo, ningevunjika, sababu katika huduma hiyo kuna wakati ambapo inafika pia pesa hakuna kwenye huduma.
Mm.
Kwanza unajua mahali pale kama wewe hauzi maji, hauzi vitambaa, eh?
Mm. Mm.
So sometimes hiyo sadaka inakosekana.
Kwani maji na vitambaa iko na nini?
So unajua sasa wewe ukiuzia watu maji utapata pesa tu.
Mm.
Sasa na kwa sababu wengine hatuna hiyo neema ya kuuza maji na kuuza vitambaa, so nategemea tu wewe Mungu aingilie kati.
Mm. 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 And talking of that, kuuza maji na vitambaa, yani ni kama unaongelelea injili fake, eh? Kuna watu wengi watumishi, right men and women of God, wamefall under the hands of fake pastors before wajitambue. Sijui kama wewe imekuhapenia.
Yes. Yes, ni kweli.
Mm.
Ni kweli kabisa, kwa sababu mimi nakumbuka kuna wakati ambapo nilifall katika mikono ya mchungaji ambaye alikuwa ni tapeli sana.
Mm. Mm.
Huyo mchungaji alikuwa Mango House.
Alikuwa?
Alikuwa ni Mango Hotel.
Mm.
Alikuwa Mango Hotel.
Mm.
Alikuwa ni mchungaji ambaye alikuwa anajulikana mchungaji mkubwa sana.
Mm.
Lakini he was a fake prophet. Ni mchungaji ambaye sasa mlikuwa mnaenda kanisani anawatabiria uongo, eh? Anakuja kwambia wewe umerogwa, wewe sijui mama yako ndiye amekuroga, sijui nini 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 nini. Tulijipata katika ile trap. Siku moja tumeenda kule, na wakati ambapo umepata kama mshahara yako yote, sijui alikuwa anajuaje mtu amepata mshahara.
Mm.
Anakuja anasema Mungu anasema hivi, mkuje hapa kwenye madhabahu
Mm. Mm.
na kila mtu ile pesa yote yuko nayo yote wekelea hapa kwenye madhabahu.
Mm.
Sasa sisi hatujajua ni nini sababu gani tumeambiwa tunawekelea kwa madhabahu.
Mm.
Hata kama yuko kwa simu, toa kwa simu, fanya nini?
Mm.
Enda toa kwa simu, fanya nini? Tuma kwa hii namba kwanza.
Mm.
Nitawaambia venye Mungu anataka. So baada ya kupeana hizo pesa zote, kama ni mshahara, umepata mahali umepeana yote pale, mnarudi mnaambiwa sasa Bwana amesema muende na msiangalie nyuma.
Mm. Haya.
Watu walienda mpaka miguu, watu walienda mpaka miguu kwa nyumba. Sasa
Kwa hivyo wewe ulitoa pesa yako,
yangu yote nilikuwa nimelipa mshahara yote yote.
ilikuwa mshahara. Ulikuwa pale kama mchungaji pia ama ulikuwa tu mshirika?
Nilikuwa tumshirika.
Sasa umeokoka unatafuta kanisa.
Yeah.
Pesa yote.
Pesa yote yote yote.
Na ulikuwa umeoa
Sasa nilikuwa nimeoa.
ama hukuwa umeoa yote?
Sasa unajua sasa mimi nimepeleka mshahara yote. Nisipopeleka kitu kwa nyumba, bibi atasema naona gani, mwambie nimepeleka kanisani yote.
Eh, sasa kuliendaje?
Ha? So sasa hapo ndio nilifunguka macho nikajua kuna fake prophet.
Mm.
Yeah. Na huyo mchungaji I think hata huo kazi ya uchungaji aliwacha.
Mm.
Na najua siku hizi wengi wanamjua.
Mm.
Wengi wanamjua, alikuwa anajitanga Bishop Kitili.
Mm.
Kwa sababu kama kuna watu wanajua Bishop Kitili, hata kama wananitazama hapa Bishop Kitili, rudia Mungu wote ulipo.
Mm. Umeamua kumtaja. Tulisema hatutaji watu lakini mchungaji ameamua.
Hapana, huyo nimeamua nimtaje, huyo nimeamua mtaje.
Ata
Huyo alikuwa fake prophet. Sababu alinikosesha hata mimi mshahara yangu yote nikapeana pale, nikaenda nikalala njaa na familia yangu. Na kwa sababu saa hizi bado hayuko kwa uchungaji nitamtaja.
eh, hata watu wanatoa mshahara, wanatoa kila kitu.
Yeah, ilikuwa inaitwa Bishop Kitili.
Mm. Mm.
Yeah.
Yeye alikuwa anauza maji, alikuwa anauza maji ama maji ilikuwa haijatokea?
Nafikiri sasa hiyo maji ilikuwa haijatokea, lakini nilikuwa nakuja na vitambaa, alikuwa analeta wachungaji fake kutoka Tanzania, kutoka Uganda, wanakuja nauzia watu vitambaa, ni maleso.
Mm. Mm. Mm.
Wanasema hii leso hii ni ya shilingi 10,000, 20,000, 100,000, hivyo hivyo.
Mm. So after that ulitoka hiyo church, ulikuja ulifunguka akili.
After that nikatoka hiyo church. Nikafunguka macho sasa.
Ehe. Then ulifika at what point ndio ukaona ukuwe na church, uplant a church?
Yeah. Sasa nao wakati huo nasema kwamba wakati ambapo nilikuja kuja kuwa na kanisa ilikuwa ni baada ya kupitia mambo hayo mengine yote, kwa sababu nakumbuka nilipotoka kwa streets nilikwambia niliokoka kwanza.
Mm. Mm.
Na katika hali ya kuokoka kwanza nilikuwa napitia mambo kama hayo ya ma fake prophet, kwa mikono ya ma fake prophet.
Mm. Mm.
Ndio nikuja sasa nipate ajali
Oh, ulipitia kwa mikono ya fake prophet ndio ukapata ajali.
basi.
Kwa hivyo ni kama Mungu ali eh? Kuna kitu Mungu alikuwa anazungumza kwako, ama alikasirika hiyo kuzunguka zunguka, eh?
Yes, yes. Bas. Mimi nilikuwa mtu wa kuzunguka zunguka sana kwa makanisa sana, nikisema hapa kuna nabii amekuja, mimi niko hapa.
Kwa makanisa. Mm, ulikuwa unapenda unabii.
Nabii amekuja, nabii nilikuja hapa, hata mimi nitabiriwe, niambiwe maisha yangu yako namna gani.
Mm.
Na ningepotea, lakini Mungu akanitoa mahali pale.
Mm.
Yes.
Wow.
So tulitapeliwa, kutapeliwa, nilitapeliwa sana.
Mm.
Nilitapeliwa sana mpaka nikawa maskini ya mwisho.
Mm.
Yeah. Kupitia kwa mikono ya fake prophets.
Mm.
Yeah.
Pole sana mchungaji. Ningependa before tumalizie ukaweze kuzungumza na watu ambao wako kwenye streets. Eh? Kuna watu wako pale wangependa kusikia neno la Mungu, wangependa kubadilika, yaani wangependa kutoka mahali pale.
So kama unatazama hapa hivi huko kwenye streets, labda unaweza pata kisimu mahali utazame, ama unaweza ingia kwenye hoteli upatane na hii clip uitazame. Wewe ulio katika streets, bado Bwana anakupenda na usikate tumaini la maisha.
Mm.
Mungu aliyenitoa kwenye streets, siku moja hata wewe anaweza kukutoa.
Mm.
Mungu aliyebadilisha maisha yangu, hata wewe anaweza kubadilisha maisha yako. Mungu aliyebadilisha sura yangu na hata sasa mimi nasema ninang'ara kwa sababu ya Yesu, hata wewe anaweza kukung'arisha, anaweza kupa maisha mazuri na kupatia future nzuri, kwa sababu future yako iko mikono ya watu, iko mikono ya Mungu.
Mm.
Uko mahali pale umejireject, labda watu walikureject, lakini nakwambia kwamba Mungu bado hajakureject.
Mm.
Mungu bado anakupenda na Mungu bado ana uwezo na mamlaka ya kukukomboa na utoke mahali pale na uje uwe mtu mzuri katika familia. Labda unanipata, unaniangalia, tazama tu mahali ulipo na ungependa kuokoka. Sema, Bwana Yesu, naja kwako, nisamehe dhambi zangu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Na ukishaokoka, tafuta kanisa ambalo liko karibu na mchungaji, umwambie nimeokoka, na akuombee na akupe mashauri jinsi ambavyo utakavyotoka kwa streets.
Mm.
Mungu awabariki sana, na labda niwapatie nambari yangu ya simu, labda ungetaka kunifikia, ungetaka labda kusupport hii ministry yangu ya streets, na pia hii na sijawacha pia kutoa watoto kwenye streets.
Mm. Mm.
Ninawatoa kwenye pale, lakini nahitaji kwamba support yako. Siwezi nikamtoa pale kwa street ya kuja alale njaa. Siwezi nikamtoa kwa street na kosa la kufanya. Nahitaji nikimtoa mahali pale apate kitu cha kufanya, apate mahali pa kukaa, apate mavazi mazuri, na pia maisha yake niweze kumsaidia. So nambari yangu ya simu ni 0722 744 672. 0722 744 672. Na nambari ya pili ambayo ni rahisi sana 0721 777 388. 0721 777 388. Nipigie simu mahali pale kama unaweza kuwa msaada kwangu ama kwa ministry, ama tufanyie Mungu kazi, ama tujengee, tufanye ujenzi kwa nyumba ambayo tunayojenga kule kwenye street ya kusaidia wale watu ambao hawana mahali pa kukaa. Pia unaweza kuninunulia mabati mawili ama ununulie simiti mfuko moja, ama vile Mungu atakavyokuwezesha, ama ununulie hata spika ya kuhubiri, na Mungu atakubariki.
Wow.
Shalom, barikiwe sana.
Oh, thank you so much, a man of God, for this time, for sparing your time to talk to us here at Tales by Nelima. And guys, this has been the story of Apostle Israel Yohana. Thank you so much for tuning in. My good name is Edith Nelima, and kindly don't forget to subscribe. We are on our way to 10,000 subscribers. Kindly let us get there. Thank you so much. Stay tuned for more stories to come. Bye bye.